Tulikuwa tunasafiri kwenda Nairobi, tulitoka naye hapa akiwa tu mzima. Tumekaribia Nairobi akiwa anaendesha gari, nilikuwa nimekaa naye pale mbele. Akaniambia akasema mimi moyo, akaniambia akasema mimi moyo unauma. Huo muda anasema moyo unauma, akaamua kuzima gari, akafunga breki, akapaki gari. Ikabidi wale wengine wote washuke sasa kuja kumtoa pale alipokuwa amekaa mbele, wakamshusha chini. Walivyomshusha chini, akawa anasema moyo unaniuma sana. Tukamuuliza kwani umeshtuka nini? Akasema nasikia tu moyo unauma. Baadaye tukawa tumejaribu kama kumpa maji, akawa ametulia tulia kidogo. Kaka yule mkubwa Samuel ndo akaanza tena kuendesha gari, ikabidi tufike sasa pale tulipokuwa tunaenda, maana tulikuwa tumealikwa kwenda kwenye makambi pale Nairobi, tulikuwa Kisumu. Tumefika, tulivyofika tukawapa taarifa, ilikuwa kwamba anaenda hospitali. Wakasema madaktari wako hapa, kwa hiyo tunaomba tumwitie tu daktari aje amwangalie. Daktari alivyokuja kumwangalia akasema inabidi aende hospitali. Akaenda kule hospitali akapima, wakamwambia ana shida ya moyo. Alivyorudi ikabidi mimi nimwambie kwamba arudi nyumbani. Kaambia rudi nyumbani, akasema ngoja niangalie kwanza hali yangu leo, kesho kukicha hivi nitaenda. Nikaambia hapana, naomba uende nyumbani. Akasema sawa. Tuliweka mafuta kwenye gari, akarudi. Alivyofika tulikuwa tumeshawasiliana na Mwita, akamsubiri pale mpakani. Wakamchukua sasa kumpeleka Bugando. Bugando wakadai moyo una shida kubwa, ndio madaktari wa pale wakawa wamesema inabidi apewe rufaa. Akapewa rufaa ya kwenda Dar es Salaam, Muhimbili pale Jakaya. Akawa ameenda. Tumekuwa tu tukiwasiliana naye, anasema bado bado, majibu yalikuwa hayajatoka. Juzi ile majibu yamekuja kutoka kwamba anafanyiwa operesheni, ndio jana ile saa 2 akaingia kwenye chumba cha operesheni. Tumekuwa tukiwapigia tukiwapigia, wanatuambia operesheni yake inaenda vizuri, inaenda vizuri. Siku saa 6 nikawa nimempigia kakangu yule mkubwa, nilivyompigia akawa amesema Michael tuko naye tena.